Karibu sana mpendo wa FIC unayefuatilia hii channel ya MARCO M. TZ. Leo nitaenda kuelekeza jinsi ya kujiunga na platform ya FIC, Football Investment Charity au Football International Charity. Hapa nitaanza kuelekeza mwanzo mpaka mwisho, A to Z. Tuanze. Unapokuwa unamuunganisha mtu utakuwa tayari umeshatumiwa linki ambayo utakuwepo kwa WhatsApp. Umemtumia linki mtu kwa WhatsApp na unataka kumuunganisha. Utafanyaje ili uweze kumuunganisha mtu na mtu yuko mbali? Cha kwanza, ukimtumia linki itaonekana namna hii. Linki itaonekana namna hii. Hii ndo linki ya FIC. Linki ya FIC itaonekana namna hii. Cha kwanza ataifungua linki. Huyo mtu uliyemtumia ataifungua linki, atabonyeza ili aweze kuifungua na kuweza kujisajili. Hakikisha unanisikiliza kwa makini ili uweze kufuata process zote na kuelewa kwa makini. Itafunguka, itaonesha hatua za kujisajili. Kuna akaunti, cha kwanza juu kuna TZ, maana yake Tanzania. Ukibonyeza hapo utaona kuna Tanzania, unaweza kuchagua Tanzania kwa maana ya Kiswahili. Kuna English ambao ni Kiingereza cha Kimarekani. Kwa hiyo mimi napenda kutumia Tanzania ambacho ni Kiswahili, ambacho kinaeleweka ni Kiswahili fasaha. Unapokuwa unamuunganisha mtu utaanza kujaza na akaunti. Account tunapendekeza kuandika jina moja. Kama na majina matatu utaandika jina moja ambalo atatumia huyo mtu unayemuunganisha. Kwa mfano kama ni Edward utaandika Edward, labda mwishoni must au lazima umalizie na namba. Unaweza kuandika Edward 200, Edward 300, Edward 50, Edward 17, kulingana na wewe utakavyo, kulingana na utashi wa mtu unayemuunganisha. Kulingana na utashi wa mtu unayemuunganisha. Mfano sasa, mimi naweza kutumia jina nikaandika Marco nikamalizia mwishoni 34. Unaona? Hapa nimependa mwenyewe kulingana na utashi wangu kwamba niandike Marco 34 ambao sitoisahau, ni kama jina au username ya kwenye FIC. Kwenye neno siri unaandika password yako ya kwenye FIC utakapokuwa unaingia, unapokuwa una login unaandika neno siri yako. Neno siri yako maana yake ni namba ziwe sita, sio maneno, ni namba sita ambazo utakuwa unazitumia na ambazo utakuwa unazikumbuka wakati wote. Hakikisha ili kuepuka kuibiwa au kuepuka mtu kufahamu na kulogin kwenye akaunti yako, kuingia bila wewe kujua, usitumie password ya 1 2 3 4 5 6. Watu wengi wanaifahamu na mtu ni virahisi kuipata. Cha kufanya, jitahidi kuchanganya namba. Changanya namba ili iwe virahisi mtu kuweza kukuelewa na mtu iwe virahisi yeye kuikariri, lakini iwe vigumu kwa mtu mwingine kuweza kuitambua password yako. Mimi naweza kuandika password yangu nikaandika 2 3 4, alafu nikamalizia 0 8 0 9 8, kaandika hivyo. Hii password nahisi bila shaka ni vigumu sana mtu kuiweza kuifahamu kwa urahisi kama bila kumwambia, ni vigumu. Kwenye kudhibitisha hapa neno siri utaandika vile vile, utairudia. Maana yake kudhibitisha, maana yake ni kurudia. Utaandika 2 3 4 alafu 0 9 8, utaandika vivyo hivyo. Ukishaandika zinafanana bila shaka. Unakuja stage ya mwisho, stage ya inayofuata. Kwenye msimbo wa ofa, hizi ni namba ambazo ni namba za mtu, ni msimbo wa ofa, ni msimbo wa kualika, mtu aliyekualika ndo namba zake zile, maana yake utakiwe kuzifuta. Hapa tunapaluka hizi namba, hapa tunapaluka, hatupagusi, tunapaluka hapo kwenye msimbo wa ofa. Tunakuja hapa kwenye namba ya simu, naandika namba ya simu, sianzie na 0, unaandika namba ya simu kuanzia na namba ya pili. Maana yake kama ni Voda basi utaanzia Utaanzia na sifuri, utaanzia 7 46 31 42 58. Unaona mimi sijaanzia na zero. Mimi sijaanzia na zero. Nimeanzia na 7. Tunakuja kwenye kuandika kanuni. Kuandika kanuni unaziandika, utaandika hizo namba, hizo namba hizo nyekundu utazihamishia upande wako wa kushoto. Unabonyeza hapo kwenye kuandika kanuni na unazirudia kuziandika 91 08. Alafu unapiga tiki kwamba nina umri wa miaka 19 na zaidi. Kisha unajiandikisha. Unajiandikisha hapa hivi. Kwa upande wangu mimi tayari nishajisajili. Nisikilize kwa makini. Kwa upande wangu mimi tayari nishajisajili na nina akaunti tayari, na huwezi kufungua akaunti mbili kwenye simu moja. Cha kufanya we kama unajiunga utajisajili kwa kujiandikisha hapo. Endapo kama itakuandikia neno si kwamba akaunti tayari imesajiliwa, kama ukiandikiwa kwamba akaunti tayari imesajiliwa, maana yake kuna mtu mwingine yupo Tanzania anatumia line hiyo hiyo, anatumia jina hilo hilo ambalo umeandika mwenyewe Marco 34. Kwa utafanya nini sasa ili kuendelea kuna usajili wako? Itabidi tena urudie hapa juu. Kama Kigoma kujisajili, itabidi urudie hapo juu. Unaweza kubadilisha, utakuwa unabadilisha badilisha, unaandika Marco, labda ukaandika 12 ili uone hadi itakapokubalia yenyewe unabadilisha hapo. Lakini kila unapokosea hizi namba nyekundu huwa zinabadilika hapo, kama unavyoona hapa kuna 49 14, maana yake zimebadilika. Kila unapokosea unaambiwa kwamba akaunti imesajiliwa au akaunti au hitilafu ya msimbo. Ukiambiwa hitilafu ya msimbo au akaunti imesajiliwa au neno siri sio sahihi, maana yake namba hizi nyekundu huwa zinabadilika. Hivyo unatakiwa angalie kwa makini na namba hizi pia uziandike kwa usahihi. Mimi naweza kufuta hizi namba nikaziandika hizi fanane, nikaandika 49 14, maliza hapo. Kisha najiandikisha tena. Ikiniandikia mafanikio thibitisha, basi hapo nitakuwa nimejisajili. Mimi hapa sijiandikishi kwa sababu tayari nina account. Kwa hiyo nikibonyeza kujiandikisha nitakuwa nimefungua akaunti mbili, ambapo ni kitu ambacho hakiruhusiwi. Hauruhusiwi kwenye simu yako kufungua akaunti zaidi ya moja. Akaunti inayofunguliwa ni akaunti moja tu kwenye simu yako. Nadhani tumeelewana. Pia kama unatumia simu mbili, ni heri ukafungua hizo simu mbili. Kama una simu mbili ukafungua kwenye simu tofauti tofauti, lakini hata namba ya simu imesajiliwa kwa NIDA. Kwa hiyo hata namba ya simu haitakiwi kufungua akaunti zaidi ya mbili. Namba yako uliyosajili kwa NIDA ukishaifungulia haitakiwi tena mtu mwingine aifungulie. Bila shaka hapo tumeelewana. Ukishajiandikisha itaonekana hivi. Itaonekana hivi, itakwambia save password, utasave. Itakuandikia, itakwambia thibitisha, utathibitisha. Itakwambia chini hapa, itakuandikia pakua app hapa chini, pakua app. Nadhani umepaona hapo chini pakua app. Inatakiwa ubonyeze pakua app ili uweze kudownload file, udownload file. Kwetu sisi wa Bongo mara nyingi tunatumia, au wa Tanzania tunatumia Infinix, Google Pixel, Tecno, zote ni Android. Kwa hiyo unatakiwa ubonyeze Android, pakua Android, pakua Android. Kwa wenzetu ambao wanatumia iPhone kidogo changamoto hii app haikae. Kwa hiyo unaweza unakuwa unatumia link una login, unatumia link una login. Uta download Ikija hivi una download again, unabonyeza download again. Kuna kakitu kana download huku juu na ka open. Kuna kakitu kana download huku juu, aka hapa unaka open, kana kwambia install, una install.